Rais William Ruto na Gavana Cecily Mbarire wamejibizana vikali hadharani kuhusiana na utekelezaji wa ripoti ya NADCO pamoja na ajenda 10 za makubaliano. Mbarire alisisitiza kuwa sheria za thuluthi mbili ya jinsia haijatekelezwa wala kuangaziwa, madai ambayo Rais William Ruto aliyapinga vikali. David Muthoka na mengi zaidi kuhusu mkutano wa pamoja wa wabunge wa ODM na UDA uliofanyika leo katika ukumbi wa KICC hapa jijini Nairobi.
I want to say thank you very much.
Rais William Ruto alikuwa akimaliza hotuba yake wakati gavana wa Embu Cecily Mbarire alinyosha mkono na kuomba kipaza sauti akitaka kumwambia rais jambo.
Yes, yes. You want to say something? Are you sure you want to say something?
Sir, I'm sorry I have to speak before you come down. Please say something about the two-thirds gender rule. It is silent in this report, even under the recommendations of the Zani committee. They are silent about the way forward. No, it is not there.
It is there.
It's just mentioned.
It is there, Ses. Can somebody read out the it is there, Ses.
It's just, Chair, Your Excellency, please let me read for you.
We cannot make such a fatal mistake.
You know, Your Excellency,
Item number 1, constitutional amendment.
Ni kisa ambacho si cha kawaida kwa kiongozi yeyote, hata awe mwenyekiti wa chama tawala cha UDA kama Mbarire, kumkatiza rais akiwa kwenye jukwaa.
yeah, but you know, sir, you know how critical this matter is.
So, yes.
Your pronouncement means a lot to the women of this country.
Okay.
It is very, very important that this is mentioned right here and now.
Okay. At least party leader Oburu Oginga and myself support 100% the matter of the two-thirds gender rule, and this parliamentary group in its entirety, without any exceptions, support the two-gender rule. Will as two-thirds gender rule. Will as many as of that opinion say aye? Honestly says, we are all in.
Nipe nikupe hii kiashiria kutoridhishwa kwa baadhi ya viongozi na ripoti ya utekelezaji wa NADCO na hoja 10 za makubaliano. Haya yalijiri wakati katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna na mrengo wake walisusia mkutano huo.
Broad-based government started long before the 10-point agenda came. Mr. President, therefore, the broad-based arrangement goes up to 2027.
Kwa vyama vya ODM na UDA, safari ya Ikulu ya mwaka 2027 imeng'oa nanga papa hapa, ikiwa imesalia miezi 18 kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka ujao. Je, vyama hivyo viwili vitabuni muungano wa aina gani? Na je, ni muungano ambao utamsaidia Rais William Ruto kusalia Ikulu? David Muthoka, NTV, kutoka ukumbi wa KICC, Nairobi.